Nilikuwa nafanya kazi katika hoteli ya Palei, ambapo siku ya tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2023 niliitwa na Mheshimiwa Paulina Gekul ambaye ni bosi wangu kwenye chumba kinachoitwa VIP. Nilipoingia pale VIP nilimkuta katibu wake anayeitwa Abrima na mtu mwingine ambaye kwa jina simfahamu na kijana mwingine ambaye anaitwa Michael. Yule Michael nilimkuta akiwa amepiga magoti na mimi nikaambiwa nipige magoti vile vile. Nikapiga magoti pale. Nikaanza kupewa tuhuma za kwamba nimetumwa na mama yake Nipaki kuja kumwaga dawa za kichawi na kuweka sumu kwenye chakula. Mimi nikajibu si kweli, kwa sababu mbona hapa mimi natafuta tu riziki, si kweli hizi tuhuma mnazonipa. Basi ndo akaamuru wale watu ambao tuliwakuta pale ndani waanze kutupiga, kutulazimisha tukubali kuwa tumetumwa na mama yake Nipaki.
Ndani walikuwa watu wangapi?
Ndani jumla niliwakuta wanne pale. Mheshimiwa mwenyewe na hao watu wawili na Michael. Jumla ni wanne. Jumla ni wanne. Basi tukaanza kupigwa hapo, tunalazimishwa tukubali kwamba tumetumwa. Alipoona tunaendelea kusema ukweli, akaamuru wale watu watuvulie suruali na kutuingizia chupa ya soda kwenye sehemu zetu za haja kubwa. Baada ya hapo akatutishia na kutupiga risasi na kututupia ziwani.
Na wakati huo mheshimiwa, wakati mnaingiziwa chupa, mheshimiwa alikuwa anashuhudia.
Yeye ndo ametoa hiyo amri na yeye yupo hapo hapo.
Yaani alianzaje mwanzo mpaka akasema kamateni mmweke wala niingize chupa?
Baada sisi tunakataa kama tunasema ukweli sasa. Kwa sisi hatujatumwa. Ndo akasema hawa hawajasema bado. Wavuliwe suruali waingiziwe chupa kwenye sehemu zao za haja kubwa. Ndipo wale watu wawili wakachukua chupa wakatuingizia kwenye sehemu zetu za haja kubwa.
Ni chupa za soda, chupa za bia, maana kuna mkanganyiko, wengine wanasema chupa
Yaani chupa zilikuwa ni chupa za nini?
na ni chupa ngapi?
Chupa ilikuwa moja hiyo hiyo.
Ya chupa ya nini?
Chupa ya soda ama ya bia?
Chupa na hisi ile ni chupa ya soda, maana ile ilikuwa ni usiku. Hata kuijua sasa ni ngumu, maana tunapigwa, tunashinikizwa, hata kuangalia inakuwa ni ngumu sasa.
Ilikuwa kama usiku wa saa ngapi?
Ilikuwa ni chupa ya nini?
Maana tulipoitwa pale ilikuwa ni saa 2.
Usiku.
Na tuliadhibiwa mpaka saa 8 za usiku.
Eh? Wakati Gekul akiwa.
Yeye yupo hapo hapo ndio.
Baada ya hapo umbali wa hoteli na ziwani kuna umbali gani?
Ni karibu sana hoteli ni karibu. Ni karibu sana.
Ilichukua muda gani mpaka kwenda hospitali kuchukua polisi kuchukua PFC na kwenda hospitali baada ya tukio?
Kwa sababu pale tulipotoka pale kuadhibiwa tukapelekwa polisi. Ilikuwa ni Jumamosi hiyo.
Usiku ule ule
Mida ya saa 8 ndio tulifikishwa pale polisi. Basi tulipofika pale tukaandikishwa majina yetu, tukaulizwa pale, ndio tukapelekwa selo sasa. Tukalala paka kucha ambayo ni siku ya Jumapili. Tukaenda kuhojiwa vile vile. Kuwa bana, ni kweli mlifanya hivyo? Tukajibu si kweli, huo ni uongo, ni tuhuma za uongo.
ukiwa peke yako sio ama mlikuwa wote wawili?
Maana kila mtu alikuwa anahojiwa kivyake.
Kwa sio mlilala wote wawili mle ndani.
Sasa tulilala wote wawili. Tukarudishwa selo tena Jumapili, kakucha tena Jumatatu. Tukapelekwa vile vile kuhojiwa. Tukaendelea kusimama kwenye ukweli kuwa sisi hatujatumwa.
Wakati huo mnahojiwa na polisi, mlikuwa mnapata vipigo ama mlikuwa ni salama?
Hapana, polisi hatujapigwa. Polisi tulikuwa tunahojiwa kawaida. Tena mimi ndo nilihojiwa, mheshimiwa akiwepo pale.
Polisi pale pale
Huo muda saa 8 usiku?
Siku ya Jumatatu sasa
Okay.
baada ya kulala polisi.
Baada ya kulala polisi.
Ilikuwa ni asubuhi au mchana?
Ilikuwa ni mchana.
Na ni gari gani ambayo ilitumika baada ya kuingizwa chupa pale hotelini na kuwapeleka polisi?
Gari sikuifahamu ni ya nani, ila ni gari tu ya kawaida, ni ya kiraia. Kwa sababu hata polisi mwenyewe alipokuja alikuwa amevaa nguo za kiraia.
Kwa hiyo polisi ndio walikuja pale kuwachukua.
Yeah.
Polisi walikuwa ngapi?
Alikuwa mmoja tu.
Na baada ya pale hali kiujumla ya mwili ikoje na sasa hivi unajisikiaje?
Yaani toka nimefanyiwa hicho kitendo, yani hata kisaikolojia nimeathirika kwa sababu nimepoteza haki zangu, nimepoteza amani yangu. Hata heshima niliyokuwa nayo hapo nyuma nahisi imeshuka kwa kiasi kikubwa.
Una umri gani kwa sasa hivi?
Na miaka 18.
Na ulianza kuajiriwa lini pale
Na pale niliajiriwa mwezi wa 10 tarehe 2 ndio niliajiriwa pale mwaka huu
mwaka huu
Pale?
Pale pale.
kwenye hiyo nani yake? Na aliyekuajiri ulikuwa unafanya shughuli gani pale?
Mimi nilikuwa ni mpika chips tu pale.
Mpika chipsi.
Sawa. Na mwenzako yule alikuwa anapika nini pale pale?
Yule alikuwa hafanyi kazi pale.
Yaani huyu Michael huyu, umemtaja Michael. Michael yeye alikuwa anafanya kazi wapi?
Michael kipindi nafanya kazi Kentucky nilikuwa naye kule Michael. Lakini mimi mwenyewe nashangaa kumkuta pale mpiga magoti. Sikujua alikuja kwenye hali gani.
Na wakati huo, wakati akiwapiga, mlikuwa mnarekodiwa?
Alikuwa anaturekodi sana, anatupiga, anatuuliza, anatulazimisha tukubali. Na alikuwa anarekodi.
Na simu yake.
Yeah.
Wakati akisema yeye alikuwa anasemaje mdomoni kwake wakati hayo yote yakiendelea?
Anatulazimisha kwamba tukubali.
Kwamba
Tusipokubali kwamba tutauawa, tutapigwa bastola na kutupia ziwani.
okay. Na yeye alikuwa na bastola?
Bastola hajatoa ila anatutishia hivyo. Na
Yaani alisema kwa maneno, sio kwamba alitoa.
hajatoa bastola. Mimi niomba serikali kwa sababu nimefanyiwa vitendo ambavyo ni tofauti hata na binadamu fanyiwe hivyo. Naomba tu serikali nisaidie nipate haki zangu. Kwa sababu nimepoteza haki zangu, nimepoteza heshima yangu. Namshukuru Rais kwa sababu ametenda haki. Kwa sababu kuna wengi labda walikuwa wanafanyiwa hivyo bila kujulikana, lakini kupitia kwangu na watu watapata haki wengine tofauti hata na mimi. Kwa sababu tulivyofanyiwa pale sio kama tulienda siku hiyo hiyo hospitalini. Nilikaa baada ya siku mbili ndipo nikaenda hospitalini.
Kwa hiyo majibu wanasemaje ya PF3 ambayo unayo?
Majibu tu yako kwenye PFCD kwa sababu daktari ndo alinipima hospitali ya Mlala, hospitali ya Mlala.
Mlienda hospitali gani? Mrara au mkoani?
Hospitali ya Mrara.
Baada ya pale pia mkono ulikuwa unaniuma huko. Kwa hiyo pale hawana x-ray. Ikabidi tuende Ego kule nikapimwa x-ray kama mkono wangu uko salama. Pia mkono ulikuwa uko salama ila ni maumivu tu makali ya mwili. Yeah.
Na vipi sasa ukienda chooni unajisikiaje na nini na nini?
Kwa sasa hivi maumivu hamna, lakini kwa hapo nyuma maumivu yalikuwepo.
Na ni nani ambaye alianza kuingizwa chupa?
Alianza kuingiziwa Michael. Alianza kuingiziwa Michael chupa, kisha akaja na kwangu akaniingizia chupa hiyo hiyo ambayo imetoka kwa Michael.
Walikuwa wanaambia muiname.
Yeah.
Kwa nini hamkuanza hata kupiga kelele pengine kupata msaada?
Kwa sababu muda ule kwanza ulikuwa ni usiku na kelele ya ruhusu kupiga kelele mtu unapigwa. Tunanyanyaswa sana pale siku ile.
Umbali wa chumba ambacho alikuwepo hicho cha VIP na getini kuna umbali gani?
Kuna umbali kama hatua 20 tu hivi.
Ili swala la amesema mheshimiwa na mbunge kwamba mlikuwa mnataka kumwaga dawa na kuna picha baadhi zikaonekana kwamba kuna dawa sijui nini, mchukua dawa. Zina kweli wowote?
Hazina ukweli wote kwa sababu tunalazimishwa, tunapigwa, tunalazimishwa.
Mnalazimishwa kufanyaje?
Tunalazimishwa tukubali kuwa tumetumwa na mama yake Nipaki kuja kumwaga dawa na kuweka sumu kwenye chakula. Mimi niliona kwamba angetuchukua tu atupeleke polisi kwa sababu maana tumefika polisi pale hatujapigwa, hatujafanyiwa hivyo. Kwa nini atufanyie hivyo? Bora tungepelekwa polisi, tungepewa hata adhabu zingine, kama ni adhabu tungepewa tofauti na hiyo ya kwake aliyotupa. Mimi naona tu hivyo angetupeleka hata polisi kuliko polisi.
Kabla ya ile tukio pengine pale pale kuna kesi yote ulishakutwa nayo?
Hapana. Sababu naambiwa kwamba nimekuja kuweka sumu na kumwaga dawa. Lakini hiyo sumu imemzuru nani? Hiyo dawa nimemwaga wapi na iko wapi? So mimi nimeonewa kweli, nimeonewa.
Na katibu wake yeye wakati huo alikuwa wapi?
Na yeye alikuwepo hapo hapo. Ni katika hao watu waliotuadhibu na yeye alikuwemo.
Mimi kama mzazi, taarifa hizi nilizipata tarehe 13 mnamo majira ya saa 2 kasoro. Nilipigiwa simu na inspekta wa polisi kwamba anahitajika polisi, kuna kijana wangu yuko kule. Nilitajiwa kwa jina la Hashim. Fika haraka bila kukosa. Kweli nilifika pale. Nilipofika pale polisi walipo ushirikiano, nikawa nimeenda kumuona huyo kijana alikuwa katika chumba cha upelelezi. Nilipofika pale waliniambia kwamba wakaniambia shtaka la kijana wako aliloletwa nalo hapa, anatuhumiwa kwa kutaka kumuua naibu waziri wa sheria na katiba, kumwekea sumu kwenye chakula na kumwaga madawa ya kichawi akiwa ametumwa na mama Kenpaki. Kwa kweli jambo hilo liliniumiza na lilisikitisha kwa kijana wangu mpaka kufikia hatua hiyo. Nilimuuliza kijana, hivi umefikia hatua hii? Kijana akanijibu, hapana, si kweli, nitakwambia ukweli baba. Basi yule askari alituambia, hapa hakuna kesi mzee, nimekuita hapa cha kitu cha msingi hapa, kijana wako ni huyu, haukumtafuta ndani ya siku 3 mpaka hujui kijana yuko wapi, ila kijana ana makosa. Sasa chukua, nenda naye nyumbani kesho asubuhi saa 2:30 uripoti hapa. Nikawa nimemchukua kijana wangu bila dhamana yoyote na nini, nikaenda naye nyumbani. Kesho asubuhi kweli niliripoti pale. Kakaa pale saa 3 yule askari alifika. Alipofika akasema, sasa mzee umefika? Nikamwambia ndio. Akaniambia sasa Nendeni katembee tembeeni kwa sababu na shughuli fulani, nikiwahitaji nitawaita. Basi tukakaa pale, tukaondoka, tukakaa maeneo ya pale, hatukuona kwamba tukipigiwa simu mpaka ilipofika saa 7. Wakati huo kijana wangu ananiambia mimi baba naumwa, najisikia kuumwa. Ndio nilipomtaka kijana aenda kaombe PF3 pale ili tukapate matibabu. Yaani tumepata matibabu nikifikiria labda sasa nitafanya nini juu ya hili. Tayari kijana amepata matibabu, nimpeleka hospitali akapata matibabu, akarudi tena kulalamikia pale polisi kwamba hawezi kupata msaada, hatukupata ushirikiano siku, hakupata ushirikiano. Kwa hiyo kijana alirudi nyumbani. Alivyorudi nyumbani nikawa nimekaa naye. Siku ya tarehe 23 jioni majira saa 10, saa 11 hivi nilipata simu ya nimepigiwa na RPC. Akaniambia wewe ndo baba wa fulani fulani, ndio. Kutokana na habari ambazo sasa zimeshaenea. Basi akaniambia bana, nakuomba ufike hapa ofisini kwangu na kijana wako. Nikamwambia ni sawa mheshimiwa, lakini kwa saizi majira haya siwezi kufika, naomba nifike kesho asubuhi. Basi alinipa ushirikiano mzuri kweli. Kesho asubuhi ule muda ambao aliniambia nifike pale nilifika kwa RPC. Kwa kweli alinipa ushirikiano mzuri sana. Pale ndo mahali nilipoona sasa jeshi la polisi limenitendea haki, kwa sababu alichukua maelezo ya kijana wangu kama alivyokuwa amenieleza mimi, wakawa wameyachukua pale na nini, wakachukua na zile na nini za hospitali zote, na wakataka pia na maelezo yangu. Siku hiyo haikuwezekana, hiyo tarehe 24, tarehe 23 ile haikuwezekana. Tarehe 24 ndo wakaniita tena, ambayo ni jana. Nikaenda na mimi nikatoa maelezo kama mzazi nilivyoelezwa na kijana wangu kwa RPC.
Kwa RPC.
Kwa hiyo na pia nilikuwa nimeandika barua zangu katika Chama cha Mapinduzi wanisaidie kwa jambo hili, kutokana na nilienda kwa malalamiko ya mwanangu nilipeleka kwenye chama pia wanisaidie, maana nilivyoona sasa sielewi, nikapeleka kule. Pia nao waliniita jana, nikaitikia wito wao, walinipa barua yao ya kuniita pale, kwa sababu waliniita kwa simu ila hawakunitumia barua, na mimi nilikuwa nimeitwa na RPC. Sasa sikuweza kuhudhuria vikao viwili kwa wakati mmoja. Ikawa kule nimeenda tu kutoa taarifa na kijana kwamba jana alikuwa anaumwa, hawakuweza kumhoji kitu chochote. Kwa hiyo mimi niseme
Baada ya kuitwa na Chama cha Mapinduzi, chama walikwambiaje?
waliniita wakitaka walitaka niwe na kijana pia ili waweze kumpa haki zake. Walisema kwamba tunamhitaji yule kijana wako tumsikilize, tuweze kumpa haki, tuweze kutoa haki kwa kijana huyo.
Wakati umeitwa kwenye chama na mheshimiwa mbunge alikuwepo hapo hapo?
Hapana, hakuwepo.
Angalia mbele pale.
Hakuwepo mheshimiwa mbunge.
Kwa hiyo sasa hivi hali inaendeleaje?
Ya kijana wangu hali yake kiakili sidhani kama yuko sawa vizuri sana, na pia kiafya sidhani kama ni salama sana, sababu wakati mwingine pia ananiambia na maumivu, mara utamkuta amekaa sio hayuko katika ile hali, kama ana mawazo mengi sana. Sasa anafanya tu kumjenga tu kifikra, anamwambia bana wewe tulia, atapita. Na huenda anafikiria ni hajawahi kufika kwenye mambo kama haya. Kwanza ni bado ni mdogo, alafu amekutana na mambo makubwa zaidi. Sasa wakati mwingine mimi mwenyewe mpaka nashangaa, kwa sababu nasema ni nini kimetokea. Mimi kwa kauli yangu kwa Mheshimiwa Rais, kwanza nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Rais na kwa Watanzania wote, lakini sana sana kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameliona hili na huenda yeye ametenda haki jinsi anavyojua, kwa sababu yeye ana mamlaka na yeye ndio mwenye maamuzi, na ataangalia na sheria pia naye itaangalia, kwa sababu swala hili bado liko kisheria. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumzia sana sana, sababu watakapokuwa wamemaliza labda mahakamani na huyo na kwenye sheria kule, basi na labda mimi ndo mimi niseme tu kwanza ni natoa shukrani zangu sana kwanza kwa ushirikiano wa RPC. RPC namshukuru sana kwa sababu ametoa ushirikiano na mimi mkubwa, na kwa niaba ya wote tu naseme tu nawashukuru. Naamini sasa pale kwa jinsi lilivyofika lile, basi watalitendea kazi, sababu na mheshimiwa naye yuko ndani yake ameliona. Mimi kama familia, kauli yangu kama baba wa mzazi wa Hashim na kama mwanafamilia kwa ujumla, mimi kauli yangu naiomba serikali, sheria, wa mawakili wasimamie haki ya mwanangu na wasimamie haki kwa upande wote, kama wenyewe ndo wanajua sheria inasema nini, haki inasema nini. Mimi nitatoa ushirikiano kama mzazi, ndio kweli, na Watanzania ambao wanataka kunisapoti ili haki ipatikane, mimi nawaambia karibuni sana na wanipe ushirikiano wao wa kina, yani wa hali ya juu, Ili waweze kunisaidia katika hili. Namba zangu za simu ni 0692 44 39 73.